Kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu pili nimshukuru Waziri Mkuu kwa tukio ambalo limetokea jana. Namshukuru sana kwa maamuzi aliyochukua. Hizi siku mbili nyuma ilitokea mgomo wa wafanyabiashara Kariakoo. Baada ya kutokea mgomo, ilipelekea kwanza hizi siku mbili hali ya kibiashara kutokuwa vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya wateja ambao ni wageni kutoka Malawi, Uganda, Kongo, Rwanda na nchi za karibuni hapa walikuja hapa, waliharibu pesa zao kwa ajili ya kukaa mahotelini, na baada ya kuja Kariakoo walipata usumbufu wa upatikanaji wa bidhaa kulingana na maduka yalipokuwa yamefungwa. Kwa kweli haikuwa hali nzuri na wala haikuonyesha picha nzuri kibiashara. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Waziri Mkuu kwa kupiga marufuku task force, cha kwanza kamati ya TRA, lakini cha pili tunamshukuru Waziri Mkuu kuwaondoshea kodi kwa wafanyabiashara. Haya mambo ya kusajili store kwenda kusajili TRA na baada ya wiki 2 kwenda kupeleka mzigo, ripoti ya mzigo wa store. Tunamshukuru sana Waziri Mkuu, tunamshukuru sana Rais, tunamshukuru sana Makamu wa Rais. Kwa kweli hili jambo lilikuwa ni jambo gumu, ni jambo baya sana, kwa sababu ilifika stage kila mfanyabiashara alikuwa anajiuliza ni namna gani ataweza kwenda kuisajili store TRA na namna gani ataweza kwenda kuripoti mzigo wa store kila baada ya wiki 2, kwa sababu wafanyabiashara wengi huwa wanafanya stock taking kila baada ya miezi miwili mitatu au sometime mpaka mwaka mzima. Sasa wanaposema kwamba tusajili ma store TRA na tuweze kulipia kodi mzigo ulioko store, kwa kweli ilikuwa ni kitu ambacho kinaumiza sana wafanyabiashara. Kwa hili tunamshukuru wa Rais, kwa hili tunamshukuru Waziri Mkuu.
Naam, kwa kweli sasa hivi tangia jana kikao kufanyika pale Mnazi Mmoja, wananchi sasa hivi wamekuwa shwari na maduka yote yamefunguliwa. Sasa hivi tunapata raha, hata sisi wenyewe mafundi hapa tunapambana vizuri kupata spare madukani. Kwa hiyo sasa hivi tuko vizuri, tuko shwari, maduka yote yamefunguliwa, hamna shida tena kwa wananchi.
Wito wako ni nini kwa wateja wananchi ambao walikuwa wafiki Kariakoo siku mbili tatu?
Wito wangu wateja wote ambao walikuwa wafiki wanajua kuna mgomo, mgomo umeisha. Wananchi wote waje Kariakoo, hii ndio soko kuu la hapa Dar es Salaam, wapate huduma, wanapata huduma zote wakija hapa.
Wangu kwa wananchi au kwa watu wote ambao wanafanya biashara. Jana tulimaliza swala letu na serikali imesema kila kitu kitashughulikiwa. Watu waamke wakanunue biashara, wafanye biashara kwa uhuru na amani. Nchi yetu sasa inaamka kwa sababu tayari serikali imeshakisikia kilio cha wafanyabiashara. Na kama uamini, angalia mpaka sasa hivi kama dukani unaona wateja sasa washakuja, wanaendelea kununua na wengine wana supply, kila kitu kinaenda vizuri. Hamna kilichoharibika.
Hali ilikuwa ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Yaani hadi ile protector ile protector ya shilingi 3000 4000 kuipata ilikuwa mtihani. Ilikuwa haipatikani. Kwa hiyo maduka yote yakawa yamefungwa. Kwa hiyo mteja anakuja, huduma anakosa, anarudi nyumbani. Kwa hiyo hali ilikuwa ni tete sana.
Sasa hivi nini wito wako kwa watu ambao bado hawajapata taarifa za
Wito kwamba waje tu Kariakoo, maduka yamefunguliwa na huduma zipo kama kawaida. Huduma zipo kama kawaida. Tunashukuru serikali yetu iko vizuri. Kwa hiyo wananchi waje kama kawaida, huduma zipo vizuri.